Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna. Hii aya inasema kwamba katika Qur'ani kuna aya ambaye ni muhkam. Yani muhkam ni kwamba ni nini? Mwenyezi Mungu si yenye analeta Qur'ani, ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaketi anasoma aya na watu wenye walikuwa hapo wanaelewa maneno in general. Lakini kuna baadhi ya aya ilikuwa inabidi Bwana Mtume aelezee umekusudia vipi, unamaanisha nini, imekuwaje. Sasa ndio kuna aya ambazo zinaitwa ayatun mutashabihat. Yaani mutashabihat kwamba ukiziangalia unaweza fikiria zinagongana, lakini hazigongani. Zinataka mtu ambaye ako na elimu, ambaye anaelewa Qur'ani, background, sababu ya kushuka aya na nini na maelezo yake ya kuja kuelezea. Sasa anasema hizi aya muhkamat ambazo ziko wazi ni direct. Saizi ukiambiwa swala ni wajib, Qur'ani imeeleza direct. Hakuna mahali utasikia ati aya ni swala ni wajib na nyingine inasema si wajib, sijui nini, imekwambia direct. Sasa katika hizi aya ambazo swala ni wajib, saumu ni wajib, hijabu ni wajib, nini, unakuta kwamba ni aya ambazo ni muhkam, hazina kupinga na hakuna nini maelezo ambazo labda mtu anaweza changanyikiwa akizisoma. Sasa hizi ndio aya zinaitwa Ummul Kitab, mama ya Qur'ani. Yani hizi ndio msingi, mama ambaye ndio anatakiwa kushikwa zaidi katika hizi aya na kuzifuatwa. Na kuna aya ambazo ndio anasema mutashabihat, ziko na ndani yake ziko na shubha shubha. Sasa wale ambaye ndani ya moyo yao kuna shida na wanapenda kuleta vurugu, unaona inasema fa amma alladhina fi Qur'ani ndio inasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ambaye wako na shida, wako na ugonjwa, fayattabi'una, wanafuata zile aya, wayattabi'una ma tashabaha minhu, wanaenda kufuata zile zenye ziko na shubha ndani yake. Ibtigha alfitna, wanatafuta fitna,